Na kile ambacho kinachoendelea huko DRC, waasi wa M23 na washirika wao wametangaza usitishaji wa mapigano kuanzia Jumanne ya leo huko mashariki mwa Kongo kwa sababu za kibinadamu. Na katika taarifa, kundi hilo linalojumuisha waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda lilitaja sababu za kibinadamu za kusitisha mapigano baada ya kuteka maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Na tangazo hilo la waasi hao limekuja muda mfupi baada ya shirika la afya duniani WHO kusema kuwa watu 900 wameuawa kutokana na mapigano ya wiki iliyopita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Umoja wa Mataifa umesema takriban watu 900 wameuawa na wengine 2880 kujeruhiwa katika mapigano ya hivi majuzi karibu na Goma na mji mkuu wa mashariki mwa DRC baada ya kutekwa na waasi. Inaripotiwa kwamba miili ya watu bado imetapakaa katika mitaa ya mji wa Goma. Ripoti ya WHO pia inasema kulingana na mamlaka za mji huo, watu 2900 wamejeruhiwa kutokana na mapigano hayo. Tangazo hilo la usitishwaji mapigano pia limekuja kuelekea mkutano wa kilele wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya SADC wiki hii, ambapo Rais William Ruto wa Kenya amethibitisha kwamba Rais Paul Kagame wa Rwanda na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi watahudhuria mkutano huo. Hayo ndiyo yanayoendelea juu ya mzozo wa DRC, na kwa sasa M23 imetangaza kusitisha mapigano DRC kwa sababu za kibinadamu. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.